Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema mnyonge mnyongeni haki yake. Mama Samia Suluhu Hassan ametufanyia mambo makubwa katika wilaya yetu. Tuna kata 19, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kata zote 19, hakuna kata hata moja ambayo haijaguswa na mradi mkubwa ulioletwa au ulioletewa fedha na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi rais wetu. Katika vijiji vyote, kama kuna kijiji kimebakia ni kimoja au viwili katika kata, lakini vijiji vyote pesa Mama Samia imefika na imefanya kazi. Umenipa kazi ya kuzungumza fedha zilizokuja. Mimi naomba nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, na hizi salamu mfikishie Mheshimiwa Rais, mwambie tunashukuru kwa fedha zilizotuletea. Toka tumepata uhuru mwaka 1961 haijawahi kutokea ndani ya mwaka mmoja kupata fedha za maendeleo nyingi kama zilizokuja ndani ya miaka mitatu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Haijawahi kutokea. Kwa mwaka huu wa fedha tu peke yake tumepata zaidi ya bilioni 8 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Tumpigie makofi mama yetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Nasema hivyo na nasema kwa kujidai na kujigamba, kwa sababu kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukianzia kwenye hospitali yetu ya wilaya, sasa hivi hospitali yetu ya wilaya imepata miradi mingi, inakwenda kuwa kama vile ina hadhi ya wilaya kwa maana ya hospitali ya mkoa. Tunaanza kuvuka ile hadhi ya hospitali ya wilaya. Tumepata milioni 500, tumejenga jengo lile la dharura. Ukifika pale hakuna jengo la dharura zuri katika wilaya zote kushinda la jengo lile ambalo tulilonalo katika hospitali yetu ya wilaya. Tumepata fedha kwa ajili ya kujenga theater nzuri ya kisasa. Dr. Samia yeye mwenyewe alikuja akiwa makamu wa rais, alifungua ile theater na tulimpa heshima. Ile theater inaitwa Samia Suluhu Hassan Theater. Alijenga kupitia fedha za serikali na kwa kweli theater ile ni ya kisasa na nzuri sana. Tulipata fedha kutoka ubalozi wa Japan tukajenga jengo la mama na mtoto, kwa maana wakina mama na watoto kupata huduma, lakini bado tunakwenda kupata fedha zingine tena kwa ajili ya ujenzi wa wodi nyingine ya kisasa ya Senani. Tumepata kituo cha afya ambacho tunakwenda sasa kwenda kujenga katika kata ya Sangamalugesha, tayari wameshaturuhusu na kwa kweli tunakwenda kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo kingine cha afya pale Sangamalugesha. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo kwa sekta ya afya kwenye vijiji tumejenga vituo vya nani, zahanati. Tumepata zahanati, tunapata zahanati kwa maana ya kujenga Mwakidiga, zahanati maeneo ya Bushitala, zahanati maeneo mbalimbali.